Chama kinachosaga nafaka kimesema kwamba bei ya unga inatarajiwa kuendelea kuwa ghali zaidi kwani hawatakuwa na fedha za kutosheleza ununuzi wa mahindi. Vivian Waliaula na taarifa hiyo ya uhaba wa unga.
Paxton Kigata, msimamizi wa chama kinachosaga nafaka, amesema kwamba watakuwa na uhaba wa fedha na hivyo ununuzi wa mahindi kutoka kwa wakulima haitawezekana, hali ambayo itasababisha ukosefu wa mahindi ya kusaga. Hatua hii itaathiri usambazaji wa unga na kusababisha bei ya unga kuwa ghali zaidi. Na hii inatokea wakati ambapo Wakenya wanalalamikia hali ngumu ya maisha na kuiomba serikali kuingilia kati.
Kwa mambo ya unga, nadhani ningependa serikali imalizane na deni ya millers. Nadhani serikali kwa sababu ili promise ya kwamba inaenda mambo ya bottom up, inaenda kusaidia mtu wa kawaida. So ningependa tu kama serikali ingependa waangalia njia, waongee na watu wa millers wamalize deni yao na ili unga ishuke, maana hiyo sana sana watu wanategemea ugali.
Wakenya pia wanairai serikali kutafuta mbinu mbadala ili kutatua hali ya uchumi nchini, kwani inawaumiza wananchi wenye mapato ya chini.
Muhimu naona ya kwamba inatakana tu serikali tusaidie upande wa unga, wataumiza mwananchi wa chini. So serikali iishi kulingana na maono ambayo wako na, walikuwa nayo ya bottom up, alafu wasaidie mtu wa chini. Tukisema tunaendelea kupandisha gharama ya maisha, tutaumiza watu ambao wanafanya kazi ya chini, wenye mapato ya chini. Kwa hivyo waweke vitu ikuwe flat rate kama miaka ya huko.
Vivian Waliaula nikiripotia mtazamo wa Dira ya Saa Moja.